Viwanja vya ndege viko vingi sana katika historia ya dunia. Karibu sana siku ya leo tuweze kuvitizama viwanja 8 vya ndege hatari zaidi kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Uhatari wake ni nini hasa? Je, katika hivyo viwanja kuna mizimu? Ama katika hivyo viwanja kuna wale viumbe vya ajabu wa Marekani, wale aliens, ama ikoje hii? Uhatari wake upo katika nini? Karibu sana siku ya leo tuweze kutizama historia hii kubwa ya kipekee ya viwanja 8 vya ndege hatari zaidi kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Naomba nikukaribishe sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Usafiri wa ndege ni usafiri pendwa na watu wengi sana wanaupenda kwa sababu ya kutumia muda mfupi sana safarini. Huduma, mazingira na safari nzima mara nyingi huwa ni ya raha sana ukilinganisha na usafiri kama mabasi ya matreni kwa nchi nyingi za Afrika. Pamoja na uzuri wa ndege, usalama wa viwanja inavyotumia ni jambo linalozingatiwa sana katika historia ya toka ndege zilipoweza kuanzishwa. Utafiti uliowahi kufanywa unaonyesha kwamba wakati wa kupaa ama kutua kwa ndege kitakwimu ni hatari zaidi ukilinganisha na wakati mwingine wowote ule, ikiwemo ndege ikiwa katika safari zake angani. Kwa mujibu wa mtandao wa biashara wa Business Insider, asilimia 49 ya ajali zote mbaya za ndege zimetokea wakati ndege zikiwa ziko katika harakati za mwisho ama zikiwa katika harakati zake za mwisho mwisho za kutua, na asilimia 14 zikiwa katika harakati za kupaa. Pamoja na sababu zingine za kiufundi za ndege husika pamoja na hali ya hewa, hali ya viwanja vya ndege huwa msingi wa usalama wa safari za ndege zote ulimwenguni. Ifuatayo ni orodha ya viwanja 8 hatari zaidi vya ndege kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Kiwanja cha 8 kinaitwa Juancho E. Irausquin Airport, kinapatikana huko nchini Uholanzi. Uwanja huu unapatikana katika kisiwa cha Saba huko nchini Uholanzi. Unafahamika kama kiwanja chenye njia fupi zaidi ya ndege ulimwenguni. Kiwanja hichi kina urefu wa mita zipatazo 396 tu, ni kama urefu wa viwanja vinne vya mpira wa miguu, kwa sababu ya kuzungukwa na miamba mikubwa iliyopo mwanzoni mwa njia na mwisho mwa njia ya kutua na kupaa kwa ndege. Inafanya utuaji na upaaji wa ndege kuwa wa mashaka wakati wote ndege ikiwa inasafiri na ndege ikiwa inatua. Mbali na hilo, uwanja huu una miteremko mikali inayopunguza ufanisi wa ndege hasa katika nyakati za ndege inapotaka kutua. Uwanja wa saba unaitwa Wellington Airport. Uwanja huu unapatikana huko New Zealand. Nchi ya New Zealand ni moja kati ya nchi zenye milima na hali ya hewa tata ya upepo kutokana na ukaribu wake na kuzungukwa na milima na bahari. Uwanja wa ndege wa Wellington una njia moja tu yenye kutumika na ndege wakati wa kutua pamoja na wakati wa kupaa, yenye urefu wa mita zipatazo 2500 tu na ambayo inaanzia majini na kuishia katika maji. Kwa maana inapoanza kuna bahari na inapoishia kuna bahari. Uwanja huu umepewa jina la utani la uwanja wa ndege wa upepo kutokana na upepo mkali sana uliopo katika maeneo hayo. Mbaya zaidi, ili kufika katika eneo la uwanja huo kuna upepo mkali sana unaotokana na milima iliyo umbali kiasi kutoka baharini kwa upande wa pili. Marubani wengi wanaeleza kuwa ni uwanja mgumu na hatari wakati wote wa kutua kipindi wakiwa wanaendesha ndege. Uwanja mwingine unaitwa The Princess Juliana Airport. Hii inapatikana huko Uholanzi. Uwanja huu unapatikana katika kisiwa cha San Martin karibu na fukwe ya umma ya Maho huko nchini Uholanzi, ambapo watu wanasema inalazimika kuweza kuumiliki upepo huo mkali kwa kumwagiwa michanga wakati ndege inapotua kwenye uwanja huo. Ili kutua na kupaa ndege hizo kupitia katika anga la chini kabisa karibu na vichwa vya watu. Ni uwanja unaochukua abiria zaidi ya milioni 1.8 kwa mwaka, huku kukiwa na ndege zaidi ya 170 zinazofanya kazi kwa siku kupitia mashirika ya ndege zaidi ya 30 yanayotoa huduma katika uwanja huo. Uwanja mwingine unaitwa Paro Airport. Uwanja huu upo huko Bhutan. Ni marubani 17 tu wanaruhusiwa kutua katika uwanja huu wa ndege. Hata kama una uzoefu wa namna gani, si rahisi kutua katika uwanja huu. Marubani hawa wamepewa vibali maalum kwa sababu ya hali iliyo katika uwanja huu, ambapo ndege huruhusiwa kutua mchana tu, tena kwa uangalifu mkubwa sana na kujiridhisha sana, kutokana na hali ya hewa kwenye eneo hilo lenye milima kedekede. Mawingu mara nyingi huathiri sana marubani wakati wa kutua. Ndiyo maana katika utuaji wa ndege hizo rubani anahitajika kuwa makini sana. Kwa mujibu wa mtandao wa simpleflying.com, yapo mashirika mawili tu yanayoruhusiwa kutoa huduma ya usafiri wa ndege, ikiwemo shirika la taifa linalofahamika kama Royal Bhutan lenye ndege tano pekee. Awali uwanja huu ulijengwa kama kituo cha helikopta za jeshi la India kwa niaba ya serikali ya kifalme ya Bhutan. Nambari 4 ni Courchevel Airport, inapatikana huko nchini Ufaransa. Uwanja huu uko juu ya milima ukiwa na njia yenye urefu wa mita zipatazo 518 inayojumuisha mteremko mkali sana. Hakuna taratibu za utuaji zinazofahamika ikiwemo taa za kuongoza kutokana na hali ya hewa na milima iliyopo katika maeneo hayo. Uzoefu unatumika zaidi kusaidia ndege kutua kwenye uwanja huo. Uwanja mwingine unaitwa Cristiano Ronaldo ama Madeira Airport. Unapatikana huko nchini Ureno. Madeira ndiko iliko asili ya mchezaji wa Manchester United Cristiano Ronaldo. Na kwa kumpa heshima kijana wao, nahodha wa taifa hilo na mchezaji nyota kuwahi kutokea Ureno, uwanja huu kwa sasa unaitwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Cristiano Ronaldo. Uwanja huu umezungukwa na vilima vingi sana, hali inayopelekea kuwa na mabadiliko ya hali ya hewa ya mara kwa mara. Ukiacha njia ya ndege nyembamba iliyopo, ni moja ya maeneo yenye upepo mkali sana, hasa futi chache kutoka ardhini unaokuja ghafla na kusababisha kuwa moja ya viwanja hatari vya ndege kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Novemba ya tarehe 19 mwaka 1977, ndege ya aina ya Boeing 727-282 iliyokuwa inafanya safari zake kutoka Brussels kwenda Madeira ilianguka baada ya kupitiliza kwenye njia ya ndege na kuanguka kwenye fukwe na kuweza kulipuka, ambapo wataalamu wakasema upepo na hali mbaya ya hewa ndiyo ilikuwa sababu na kusababisha abiria 131 kati ya abiria 164 kuweza kupoteza maisha. Na baada ya ajali hii, mamlaka za Ureno ziliongeza urefu wa njia hii. Pamoja na hilo, bado unasalia kuwa ni miongoni mwa viwanja vya ndege hatari zaidi kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Nambari 2 ni Toncontin Airport. Hii inapatikana huko Honduras. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Toncontin huko Honduras, ambao tangu mwaka 1934 umekuwa ukipokea wasafiri zaidi ya milioni 8 kwa mwaka. Uwanja huu upo karibu sana na milima na una njia ama barabara nyembamba sana inayotumika na ndege wakati wa kutua pamoja na wakati wa kupaa. Hali ya hewa katika eneo hili huendana na baridi pamoja na ukungu mzito sana. Kutokana na hali ya hewa hii, uwepo wa milima na wembamba wa njia ya ndege hii unasababisha mazingira magumu ya ndege hasa wakati wa kutua. Rubani anapaswa kuipaisha ndege haraka sana kwa sababu ya milima, vinginevyo ni rahisi ndege hiyo ambayo inapaa kupitia katika viwanja hivi kuweza kuigonga milima ama kugonga nyumba za watu ambapo kuna makazi mengi tu ya watu karibu na uwanja huo. Zaidi ya ajali 10 zimerekodiwa kutokea Toncontin. Ajali mbaya zaidi ni ile iliyotokea Oktoba ya mwaka 1985 wakati ndege moja ya abiria ilipogonga milima ikiwa kwenye harakati za kutua na kusababisha vifo vya watu 131. Nambari 1 ni Tenzing Hillary Airport, inapatikana huko Nepal. Uwanja wa ndege wa Tenzing Hillary umezungukwa na miteremko mikali na milima mingi. Njia yake ya ndege ina urefu wa mita zipatazo 526 ambapo mwanzo kuna ukuta na mwisho wa njia kuna korongo kubwa sana. Kwa mujibu wa mtandao wa Forbes mwaka 2019, Uwanja huu ulitajwa kuwa ni uwanja hatari zaidi kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Hatari ya uwanja huu ni ufupi wa njia yake, korongo na kuzungukwa na milima. Rubani akikosea kidogo tu, hakuna namna hataweza kukwepa madhara yanayoweza yakasababishwa na makosa yake. Hali ya hewa katika milima ya Himalaya karibu na uwanja huu haitabiriki muda wowote ule. Hali inaweza ikawa kama gharika. Ghafla inaweza kukawa na mvua ama barafu na kufanya utuaji wa ndege kuwa ni wa hatari zaidi. Ni kawaida sana katika uwanja huu safari kuahirishwa, na hasa ndege zinazotoka mji unaofahamika kama Kathmandu. Mara nyingi mchana kunakuwa na mawingu mazito na ndege nyingi zinalazimika kuwa na ratiba ya kusafiri alfajiri. Moja ya ajali inayokumbukwa zaidi kutokea ilikuwa ni ajali iliyotokea mwaka 2008 wakati ndege ya shirika la ndege la Yeti Flight 103 ilipobamiza milima na kusababisha vifo vya abiria wote 16. Aliyepona alikuwa ni rubani pekee. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, ungana nasi. Hii inaitwa Bongo Star Media. Tunakupenda sana, karibu sana kwa kutuchagua sisi. Mungu aendelee kukulinda na akubariki.